Karibu sana katibu mkuu.
Asante mwenyekiti. Azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya mwanachama anayependekezwa kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitataja sababu kwa sababu maeneo mengine ni vifungu ambavyo nimeshavisoma. Na hili azimio linaletwa mbele yenu kama rasimu baada ya kutayarishwa na kamati kuu ambayo ndio imeleta jina lake hapa. Sababu za msingi za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina hilo. Kimsingi zipo sababu nyingi mno kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kupendekeza jina la Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM kwa uchaguzi wa mwaka huu 2020. Baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, ameweza kukidhi vigezo vinavyohitajika kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba za nchi na katiba ya CCM na kanuni zake. Kanuni ya 6 ya kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola toleo la 2019 imetaja sifa za msingi 12 za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano na mgombea urais wa Zanzibar. Kwa vigezo vyote vilivyotajwa, Dr. Magufuli anakidhi sifa hizo zote na anakidhi bila kutiliwa shaka yeyote. Aidha, zipo sifa nyingine za ziada kwa upande wake. Kwanza, kiwango cha utumishi wake uliotukuka kwa wananchi, taifa lake na dunia kwa ujumla, sio tu ni cha kizalendo, bali pia ni mfano bora wa kuigwa ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Rais Magufuli ni mchapakazi hodari, mfuatiliaji makini, mzalendo wa kweli, mwaminifu na mwadilifu kwa nchi yake, mlinzi wa rasilimali za taifa, mpenda haki na mwenye ujasiri na utashi wa kuongoza mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, uzembe, uvivu, wizi wa mali za umma, na zaidi ya yote ni kipenzi cha wananchi na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa Rais Magufuli ameliongoza taifa letu kwa heshima na mafanikio makubwa kuwahi kushuhudiwa. Katika kipindi hicho amesimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa umahiri, weledi na ufanisi mkubwa. Taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayowasilishwa na Waziri Mkuu ambayo mna nakala zake inaweza kuthibitisha hilo. Aidha, tutatoa kichapisho cha wasifu wake ambao utaonyesha sifa za utendaji wake. Wananchi wengi hususa wanachama na wasio wanachama wa CCM wanaridhishwa sana na utendaji wake, maono yake na utashi wake wa kisiasa, hasa kuhusu maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Uthibitisho wa hili, yeye ndiye mwanachama pekee wa CCM aliyejitokeza kuchukua fomu ya kuomba na kuteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba kila mwana CCM ameridhika na utendaji wake na kukubali kwamba anatosha, na chanda chema huvishwa pete. Kutokana na sababu hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo kutokana na muda tunashindwa kuzitaja zote, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa unyenyekevu mkubwa inapenda kuwasilisha mbele ya mkutano huu mkuu wa CCM wa Taifa jina la Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, na kupendekeza kuwa yeye ndiye apigiwe kura za ndio ili awe mgombea wa CCM katika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba kuwasilisha azimio hili, litasomwa mbele ya mkutano mkuu kama mkiliridhia.
Tumeridhia eh? Sote tumeridhia. Sote tunakubali. Asanteni sana. Sasa tumwite nini?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kutokana na utaratibu wetu wa chama chetu, unapofika wakati kama huu kumpata mmoja miongoni mwa wana CCM atakayegombea nafasi hii ya urais wa Jamhuri ya Muungano, Halmashauri Kuu ya Taifa inapaswa ipokee pendekezo la kamati kuu, tulizingatie na tulijadili na hatimaye tulikubali pendekezo hilo. Ulilazimika utupishe kwa mujibu wa taratibu, na mimi nataka nikupongeze kwa dhati sana kwa kuridhia utaratibu wa chama chetu. Wajumbe wenzio wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamelipokea pendekezo la kamati kuu, tumejadili kwa kina sana na kutumia muda mrefu kidogo kutafakari, na baadaye tukakubaliana kwamba pendekezo la kamati kuu tumelikubali, kwamba uwe wewe peke yako kama ulivyojaza fomu, hapana mwingine wa pili. Jina lako tulipeleke kwenye mkutano mkuu hapo kesho kwa ajili ya kazi moja kubwa ya kukuteua, kukupiga kura nyingi sana za ndio ili uwe mgombea wetu. Pamoja na pendekezo hilo kulikubali, imeandaliwa rasimu rasmi inaelezea sababu za msingi kwa nini uwe wewe, wasifa wako na sifa zako zimeelezwa na mengi mengine ambayo kesho litasomwa mbele ya mkutano mkuu. Sisi wajumbe wenzio tumevutiwa sana na jitihada zako, sifa zako, uwezo wako na namna gani umeitumikia nchi hii kwa muda wa miaka 5. Unastahili upate sifa hizo, na sote kwa kauli moja tumekubali. Tulipeleke jina lako kwenye mkutano mkuu kesho ili uwe peke yako, upigiwe kura za ndio, ili uwe mgombea wetu, upeperushe bendera ya nchi yetu, ya chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa nataka nikukabidhi kiti chako ili tuendelee na mkutano. Karibu sana.
CCM oye! Mapinduzi! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Dr. Shein, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, mzee wetu Mzee Mangula, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashir, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wenzangu mliopo hapa, Mheshimiwa Dr. Mwinyi, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine mliopo hapa wa sekretarieti pamoja na vyombo vya habari, awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa upendo mkubwa tukakutana leo hapa. Lakini niwashukuru pia vyombo vya habari kwa kuamua Kushiriki nasi katika kurusha matangazo haya, ambapo nilipotoka hapa kuna watu wamepiga simu kutoka Sweden, kutoka Marekani, mwingine alitoka Ujerumani, ameniandikia message kwamba hawajawahi kuona uchaguzi wa nchi yoyote wa chama unafanywa live. Mambo haya yanafanyika kwa chama kinachojiamini. Kikao kama hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa kuamua kila kitu kifanyike hadharani ni kitendo ambacho sina uhakika kama kuna vyama vingi vinaweza vikafanya hivi. Kwa hiyo nawapongeza sana wajumbe wa Halmashauri Kuu kwa kuamua na kukubali kwamba kikao cha leo kifanyike live, wa Tanzania wote wa vyama vyote waone ukweli. Wameona kura zilivyopigwa, wameona uchaguzi ulivyofanyika, wameona maelezo yaliyotolewa na wagombea wote kwa heshima kubwa kabisa, kwa upole, na wagombea wetu wanyenyekevu, hata sura zao nzuri. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni maneno yao walioyazungumza. Maneno yao yanajenga umoja wa taifa hili. Lakini kwa uwazi pia katika kuhesabu kura. Watu wangetegemea labda tungeenda nyuma, labda hata ukachomeke chomeke zingine. Sisi ni hapa hapa. Niwapongeze sana ninyi mliofikia hatua hizi za tano bora, na nina uhakika tukishinda kwa kishindo, Mwinyi hata wasahau, lakini hata wasahau hata wengine wale 31 na wale wengine watakao kuja hata 200, hata wengine milioni 1, kwa sababu Tanzania ni yetu wote. Wapo watu ambao pia wangeweza wakagombea lakini hawakugombea. Mheshimiwa Mabodi angeweza akagombea na wengine wengi. Lakini huu ni utaratibu ulio mzuri tuliojiwekea ndani ya chama chetu.